Lakini sio kwamba hatukuwa na viwanda vya kukoboa korosho, kubangua, tulikuwa navyo. Tanzania ilikuwa na viwanda 12 vya kubangua korosho, 12, vyote tukaviuza vyote. Viwanda vyote vile vimegeuzwa kuwa magodauni leo. Viwanda zile mashine zimeuzwa kama chuma chakavu. Leo hii tunauza korosho yetu, tunaipeleka India, tunapeleka kazi kule. Tunawanyima Watanzania 84,000 kazi kila mwaka kwa sababu ya kupeleka korosho ambayo haijabakuliwa. Nimeambia kamati yangu na watakoma kunichagua kama mwenyekiti wa kamati ya mashirika ya umma. Sisi ndio tunahusika na ubinafsishaji. Katika ziara hiyo tukimaliza Mkonge tunaenda Lindi na Mtwara kwa ajili ya korosho. Yoyote ambaye aliuziwa kiwanda cha korosho hajakiendeleza, tunanyang'anya. Tunataka serikali iwekeze kwenye kubangua korosho, watu wetu wapate ajira. Na tunataka serikali tutakapokwenda mwezi wa 6 bungeni ije na utaratibu wa kupiga marufuku kuuza bidhaa ghafi nje, sababu unapouza bidhaa ghafi nje unapeleka ajira nje. Tunataka bidhaa ziongezewe thamani hapa. Ndivyo wenzetu walivyofanya. Tumetoka longolongo hivi, miundombinu ya uwekezaji ilikuwepo, iliwekwa na Mwalimu Nyerere. Kila sekta ukienda ni matatizo. Sukari ni hivyo hivyo. Leo hii tunazalisha sukari kwenye viwanda vinne. Nyinyi mnalalamika kila siku bei ya sukari inapanda. Hamjui kwamba toka Mwalimu Nyerere aondoke madarakani nchi hii haijaongeza kiwanda cha sukari hata kimoja toka mwaka 85. Bei ya sukari hivi sasa sio kwa sababu bei imepanda kwenye soko la dunia, hapana. Bei ya sukari ni kubwa Tanzania kwa sababu uzalishaji wa sukari ni mdogo. Tuna viwanda vinne tu kama tulivyokuwa navyo mwaka 79. Mwaka 79 Watanzania walikuwa milioni 14, milioni 15. Leo tuko milioni 45. Mahitaji ya sukari yanaongezeka. Nchi yoyote yenye maana ni lazima iweke utaratibu, idadi ya watu inavyoongezeka na idadi ya uzalishaji inaongezeka ili kuweza kuwasaidia wananchi. Leo tuna nakisi ya sukari tani 200,000. Tunazalisha tani 260,000, mahitaji tani 460,000, nakisi tani 200,000. Lakini sio kwamba tuna uwezo, tuna ardhi ya kutosha ya kulima sukari, lakini viongozi wetu badala ya kukaa na kujali maslahi yenu, wao wanafanya biashara ya kuagiza sukari kutoka nje. Kwa kikijenga kiwanda unamnyima ulaji kiongozi, unamnyima ulaji waziri wa kilimo, kwa sababu yeye katika kila tani ya sukari inayoagizwa kutoka nje kuna 10% yake anayoipata. Haya ndio mambo ambayo tunataka tuondokane nayo. Haya ndio mambo ambayo tunataka tupambane nayo. Tunataka tunakwenda bungeni, serikali iseme ndani ya miaka 3 ijayo tufungue viwanda vya sukari, tuwe na uwezo wa kuzalisha sukari ya kuwatosheleza Watanzania na itakayobaki tuiuze nje. Hatuwezi kuwa nchi ya kulalamika kila siku. Hatuwezi kuwa nchi ya kila siku sisi ni porojo porojo tu. Hatutaki. Tunataka tubadilike. Ndio maana tunaomba watu wa Tanga mtuunge mkono. Hatuwezi kuwa na nguvu za kusukuma mabadiliko bungeni kule kama Tanga haiko nasi. Wenzenu wa Mwanza wako nasi, wenzenu wa Kigoma wako nasi, wenzenu wa Kilimanjaro, Mbeya, Dar es Salaam, Arusha, Manyara, Shinyanga wako na nchi hii, mpaka Rukwa kule wako na Chadema. Na nyinyi naomba mjiunge na Chadema, muingie Chadema, tupambane Chadema, tuongoze nchi hii, tulete mabadiliko katika nchi hii. Hiki ndicho ambacho tunaomba. Leo tumekuja kuhitimisha ziara yetu ya awamu ya kwanza. Tumeenda wilaya ya Korogwe, Handeni, Pangani, Muheza na Tanga. Tunatakiwa kwenda Mkinga, tutarudi Handeni, tutaenda Kilindi na baadaye tutaenda Lushoto. Awamu ya pili. Awamu hii ya kwanza tunaihitimisha leo kwa kuwaomba watu wa Tanga muipokee Chadema, kwa kuwaomba watu wa Tanga muikuze Chadema, kwa kuwaomba watu wa Tanga mshirikiane nasi kuhakikisha chama hiki kinakuwa.